Tulikuwa tupo kwenye mafunzo hapa Arusha baada ya kumaliza kule Manyara juzi. Tulikuwa mafunzo ya siku 2 hapa Arusha. Mafunzo yenyewe yanalenga kujengea waandishi wa habari uwezo, maarifa ya kuandika habari katika mfumo wa kidijitali, digital journalism. Kama mnavyofahamu, uandishi wa habari unahama sana katika zile mifumo ya zamani ya kuandika kwenye magazeti, redio na TV. Sasa hivi tunakwenda zaidi katika dunia ya kidijitali. Kwa hiyo tunajengeana uwezo waandishi wa Arusha hapa juu ya uandishi wa habari namna hiyo. Miongoni mwake jinsi ya kutumia applications za artificial intelligence AI, akili unde au tunasema ni akili mnemba, yote hayo, lakini vile vile jinsi ya kufahamu taarifa za uongo au za sema ni fake news ambazo sasa hivi zimekuwa ndio nyingi katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kwa ujumla wake ilikuwa ni kujengeana uwezo sisi hapa waandishi wa habari Arusha ili tuweze kuenda vizuri katika huko tunakohamia sasa, kama ndio njia kubwa ya kuwasiliana, kwa sababu sasa hivi jamii kubwa sasa hivi inapata taarifa kupitia mitandao ya kijamii kuliko zamani ambayo ilikuwa ni magazeti, ambayo sasa hivi tunaona kama yanazidi kuishia katika kuhamasisha na kupeana taarifa.
Tunashukuru wenzetu wa Media Brains kutoka Dar es Salaam kwa kutuletea mafunzo haya ambayo kimsingi ni kuwawezesha waandishi wa habari kutumia mitandao ya kijamii kuleta manufaa si kwa wao binafsi tu, lakini kwa jamii kwa ujumla. Mitandao ya kijamii ina manufaa mengi kama tulivyojifunza kwa siku hizi mbili, na manufaa hayo ni mapana, kwa maana tukiweza kuyatumia vizuri kwa kujua sheria zinazotuongoza, miiko ya kazi zetu na kila kitu kinachohusiana na masuala ya uandishi wa habari kwa kutumia mitandao. Kwa hiyo tumefaidi kwa siku mbili hizi, na kwa kweli tutakapotoka tutakuwa watumiaji wazuri wa hii mitandao kwa masuala ambayo yatatuletea manufaa si kwa habari tu, lakini pia kwa maisha yetu.
Teknolojia. Katika ukuaji wa teknolojia kumekuwa kuna mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yanatokea, kwa kuna zile application na namna pia ufanyaji kazi wa uandishi wa habari kwa sasa hivi umebadilika kwenda kwenye maeneo ya kidigitali. Kwa hiyo kwa kupitia mafunzo haya ya siku 2 yanatuwezesha sisi waandishi wa habari hasa katika mkoa wa Arusha ambao ni mkoa wa utalii na tunafanya kazi na watu wengi, mashirika ya kimataifa na mambo mengine kama hayo, lakini pia tukiwa tunakumbwa na changamoto nyingi sana za mitandao ya kijamii, masuala ya habari ambazo zinakuwa hazijathibitishwa. Kwa hiyo kwa mafunzo haya yanatuwezesha kuwa bora zaidi na kuweza kuwasaidia wale wenzetu ambao tunafanya nao kazi na kuweza kupambana na mazingira mbalimbali ambayo yanatuwezesha kuipa jamii kile kitu ambacho kinastahili.